Process za kufuatilia passport 1 2 zimekuwa nyingi na nimeona siwezi ku make time mpaka nikafika nikahudhuria mazishi ya Sister Milly. So ninaomba kwanza kabisa mnisamehe kwa sababu wengi walikuwa wametazamia mimi nitafika hapo na tutafanya mazishi, lakini ninaomba kitu kimoja tu jamani, hakuna pesa ya mtu iliyoliwa. Hakuna pesa ya mtu iliyoliwa. Mimi immigration mizunguko yote nilienda kwa pesa yangu, sijapokea pesa yoyote. Nafikiri brother Obidan yeye anaelewa vizuri kwamba hiyo pesa ipo. Mimi sijapokea pesa yoyote, sijapokea pesa yoyote. So pesa ipo kule, na nafikiri brother Obidan kesho ataikabidhi tukiona kwa TikTok. Kesho ataikabidhi tukiona kwa TikTok. Nafikiri brother
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kufika tuweze kumpumzisha Sister Milly. Of course mimi kufika ilikuwa ni heshima, heshima kwa familia, familia ya Sister Milly, lakini pia heshima kwa familia ya TikTok. Matiktoka wengi sana ndio ambao walikuwa wamependa pia Chilolo afike kwa matanga. So ninaomba niseme jambo hili kwa uzuri sana, kama vile wengine mlikuwa pale jana mkasikia kwamba mimi passport sina, sijui nasikika, sorry.
Tunakusikia Pastor.
Sasa hizi process za kufuatilia passport 1 2 zimekuwa nyingi na nimeona siwezi ku make time mpaka nikafika nikahudhuria mazishi ya Sister Milly. So ninaomba kwanza kabisa mnisamehe kwa sababu wengi walikuwa wametazamia mimi nitafika hapo na tutafanya mazishi, lakini ninaomba kitu kimoja tu jamani, hakuna pesa ya mtu iliyoliwa. Hakuna pesa ya mtu iliyoliwa. Mimi immigration mizunguko yote nilienda kwa pesa yangu, sijapokea pesa yoyote. Nafikiri brother Obidan yeye anaelewa vizuri kwamba hiyo pesa ipo. Mimi sijapokea pesa yoyote, sijapokea pesa yoyote. So pesa ipo kule, na nafikiri brother Obidan kesho ataikabidhi tukiona kwa TikTok. Kesho ataikabidhi tukiona kwa TikTok. Nafikiri brother Obidan, ili watu hawa waendelee kuwa na amani, naomba tu please, kesho Mungu akisaidia, wakati wa kukabidhi mchango wao utasema tu hii pesa ilifaa kusafirisha pasta kufika kwa mazishi, lakini ameshindwa kwa sababu ya vitu ambavyo viko nje ya uwezo. So nilikuwa ninaomba tukabidhi kwa familia pesa hii, hiyo pesa ikabidhiwe pale, pesa ikabidhiwe pale. Okay, nimeshindwa lakini nilitamani kufika. Ndugu zangu, naomba mnisamehe sana.
Mbona ilikuwaje Pastor, ilikuwaje? Wanasema ulikula nauli lakini nini ilikuwaje ukashindwa kufika? Mambo ilikuwaje? Process ilikuwaje?
Process ilikuwa ndefu. Asubuhi sana nilienda immigration na nilifika pale muda mbaya kwa sababu ilikuwa niondoke kwa basi. So nikaona ule muda wa kushughulikia passport ile temporary pale unakuwa mwingi. Ilikuwa imefika masaa ya saa 4 kwenda saa 5. Nikaona muda huu sitaweza, so nikarudi nyumbani. Niliporudi ilipofika saa 7 saa 8 nilipoingia live watu wakasema hebu rudi tena ukachukue passport temporary to force upande flight ndio uweze kufika. So nilitamani sana, lakini hata muda huo nilioangalia, unajua mimi hata mahali ninaishi ni mbali kidogo na town. Kwa hiyo bado nilikuwa natakiwa nitoke tena hapo kama masaa mawili nifike town kwenda kurudia tena kutengeneza passport. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba sana, nimeshindwa, lakini nitatafuta.
Yes guys, power tap guys, tusiang. Power tap, power tap huko. Hakuna umeme Tanzania, hakuna umeme.
Yeah.
Hakuna umeme.
Nitafanya hivyo, lakini kitu ambacho ninakiomba ndugu zangu wa Kenya, mimi sijala pesa, na kitu ninaogopa katika maisha yangu ni kula pesa ya mtu ambayo sijaifanyia kazi. Hata shilingi moja siwezi kula, yaani hata shilingi moja. Na ninasema hivyo nikiwa namaanisha, okay, mi ni maskini. Nimeona watu wengi wanakuja kule kwa peji zangu wananitukana, hata wengine nimeposti tu pale kwa akaunti yangu sasa hivi TikTok, ukiingia pale kuna wakina dada wamekuja pale wengi kama wanne, watano, sita.
Be positive, be positive guys. Positive vibe guys. Moderators mfanye kazi, be positive guys.
Ya, kwa hiyo wale watu wamekuja pale wanatukana matusi, huyu ni fukara tu, hana pesa, jana amechangiwa pesa nyingi, sijui wamekula pesa. Jamani, sijala pesa, sitakuja kula pesa ya mtu ambayo sijaifanyia kazi yoyote. Naomba mnisamee sana guys, na hata nikisema ninakuja sasa kuja kufanya kuona familia au kufanya kazi yangu yoyote, sitahitaji michango ya watu, nitakuja mwenyewe tu, hata kama nitatembea by foot 111 mpaka nitafika.
Pole pastor.
Mungu atanisaidia, lakini tuache hii roho ya kunyanyasa watu. Mimi ninapoomba company, maana yake najua nazungumza na ndugu zangu, naongea na watu ambao ninawapenda, tunapendana. Hicho ndio ambacho tunakifanya, na hata brother Obidan jana wakati anaongea, yes, aliongea like anaongea.
Pastor. Ya samani maybe guys, hata maybe najua kuna wale maybe ambao wafahamu Pastor Yona Chilolo ni nani. Yona Chilolo ni pastor kutoka pale Tanzania. Ni pastor ambaye pia ni ako na kipaji cha kuimba na kuna ule wimbo ambao aliuimba yenye Milly marehemu alipenda sana. Na Milly alifanya hiyo challenge na wimbo ika go viral because of Milly. So pastor alikuwa anaomba aweze kuja kwa mazishi yake aweze kuimbia Milly kwa hii sherehe yake ya mwisho. So Pastor Yona from Chilolo ako na wimbo inaitwa Niambie. It's one of the trending song on TikTok. Ukienda pia YouTube is one of the trending song on YouTube, on TikTok. Na hiyo wimbo ili trend because of Milly, our late sister. Milly alifanya challenge hiyo wimbo na ikaenda viral. That's why tulikuwa tunatamani pastor afike aweze kumzika na mwimbie wimbo. So jana tulichanga tukasema pastor jaribu kupanda ndege, ndege ikashindikana kwa pastor hana makaratasi, hana pasipoti. Akajaribu njia ya basi, basi ikashindikana pia, akafika pale kwa immigration ikakuwa very late. Ndio maana tuko hapa kusema pastor mwenyewe itakuwa ngumu kufika kwake, but ako na hii familia. So ni kwamba at least wale ambao hawaelewi story ya pastor inakujaje, huyu pastor Milly alituma wimbo wake ikaenda viral. Ni kama the same way vile Chira alifanya ile wimbo ya Otile Brown ya One Call Away. Chira alituma ngoma ika trend the same way Milly alifanya wimbo huu pastor ika trend. Ni ile kama njaro za Otile Brown. Si mnakumbuka vile ile vibe ya Chira? Wale watu wa Chira Clan. Vile tu Chira alifanya ngoma ya Otile Brown ika go viral, the same way Milly alifanya wimbo huu pastor ika go viral. Wimbo inaitwa Niambie. So ni kwamba tumuunderstand na pastor pia atatuimbia huu wimbo inaitwa Niambie. Ukienda kwa video za Milly amefanyia hiyo challenge sana sana. Saizi TikTok hiyo ngoma iko na more than almost 100,000 people wamefanya challenge na hiyo wimbo inaitwa Niambie. Hata saizi ukiangalia kwa TikTok yangu kuna nimefanya hiyo challenge pia, hii ngoma inaitwa Niambie. If you want to go viral on TikTok right now, enda ufanyie hiyo challenge ya wimbo inaitwa Niambie by Pastor Yona Chilolo. You'll get more than 100,000 views. Karibu sana Pastor.
Okay, sawa. Kwa hiyo guys, ni kama hivyo tulivyosema, pesa haijaliwa, pesa ipo na pesa itafika mahali salama kabisa. Jamani, Obidan amechangisha pesa nyingi sana za kuwapa wajane. Sasa hawezi kuwa mwizi kwa pesa hii, na wala mimi siwezi kuwa mwizi kwa pesa hii. Hatuwezi kufanya hilo jambo. Kwanza sio zuri, kwa sababu hatutegemei mtu afe ndio tufanye maisha yetu. Hiyo kitu sio nzuri kabisa. So ninaomba muwe na amani, ila nawapa onyo, msinitukane kwa comment section please, nawaomba kwa sababu sijala pesa. Please, naomba sana msinitukane.
Ni sawa kusema vile
Yani
tuko tumesema ni ya kwamba pastor asipoweza kufika, ama pastor hajakula fare, hiyo si tabia mapasta kukula fare. So mimi pesa ninazo, nimeziweka, sijatuma hata shilingi hata moja kwa pastor, na tulisema ya kwamba Hii pesa tutapanga na familia ya Milly tupatie watoto ama hata tuongeze kwa school fees. That's what we agreed yesterday. Mtumie kidogo jamani. Tulisema tu acha tu itasupport watoto kwa school fees, na kuna committee nimwambia hapa kuna committee ya kuna Brian, kuna uncles. Mimi pia leo nimekuja nimeambia familia issues na wakaniambia wataniongelesha vile watasawazisha. So I wanted everybody akiwa hapo, ndaingia live tupatie, kama ni Brian atapatiwa, we hand over the money to Brian. So hiyo pesa ya Brian leo pia tunaweza iongeza. Jana tuliachia pesa ngapi? Wale ambao mnakumbuka jana tuliachia pesa ngapi? Kama mnakumbuka wale ambao mlikuwa jana tuliachia pesa ngapi jana? Wale ambao mlikuwa live tuliacha pesa ikiwa pesa ngapi jana? Let me see. Let me see wale ambao walikuwa live jana. Wale ambao mlikuwa live tuliachia pesa ngapi jana? Yes, 33,200. Tulifunga na 33,200. So leo ni ngomba kwa hii mchango yetu ya leo tunaweza ifikisha hata ifike hata kama ni 50,000. Jana tulichanga 33,000, ni pesa ambazo niko nazo na nilionyesha nikianza mchango nikimaliza I have 33,200. Hii pesa ilikuwa tutumie pastor aweze kufanya nao facilitation yake kukuja. Na vile pastor hajaweza kufika, hizi pesa tutapatia familia iwasaidie maybe hata kama ni school fees ya watoto. Nasema tupe pastor fungu la 10. Pastor tumpe 10%.
Na hapana, hapana, mimi sihitaji hata fungu la tatu.
Anyway, kuhusu mambo na pastor, ningependa kwanza pastor aimbe hiyo wimbo, alafu niwaambie vile tuta support pastor. There's a better way I think how we can support our pastor. So ningependa pastor atuimbie wimbo, anaenda pale penye kuna picha ya dada yetu marehemu, pastor atuimbie, alafu ndawaambia vile tunaweza support pastor. So pastor imbe asiimbe, Chilolo aimbe asiimbe. I'll tell you how you can support pastor on a different arrangement. Aimbe. So guys, kama basi huja, let's tap guys, hebu tufike 500,000 likes. Let's power tap guys. Tap and share, tap and share guys. Kama huja follow, please follow back. For live streaming ndaingia live tomorrow. So kama huja follow your account, please make sure umefollow. Tomorrow ndaingia live kwa mazishi na hii account. Let's go to 500,000 likes. Let's go to 500,000 likes. Pastor, karibu sana utuimbie. Kidogo tu.
Kila mtu ana siri ndani ya moyo wake, niambie mapema nijipange. Je, unanipenda ama unanichezea tu? Niambie mapema nijipange, nisiache mambo yangu kwa sababu yako. Niambie mapema nijipange, tutakwenda pamoja kama Musa alivyosema. Niambie mapema nijipange, naogopa kupoteza muda, kusubiri usafiri usiokwenda.
Sawa.
Oh, naogopa kupoteza muda, kusubiri usafiri usiokwenda. Basi kuwa mkweli, nijipange, fanya kweli. Naogopa kufeli, wengi matapeli. Hivi ndoa ipo ama haipo? Naogopa sana kukimbiza upepo. Hivi ndoa ipo ama haipo? Naogopa sana kukimbiza upepo. Kweli subira inavuta heri, ila siyo gari kusukuma meli. Na watu wengi sio wa kweli, usipokuwa makini utafeli. Uchumba gani huo wa miaka 3, hujulikani hata na ndugu watatu. Kuwa makini we unapigwa kiatu. Huyu ni mbuzi mwenye mdomo wa chatu.
Hiyo pete ya uchumba itakata kidole, na munaishi bila ndoa eti walokole. Hata kuchezea hata kuwacha ataolewa yule, na utalia ukikumbuka ulikataa wote, tena kwa kiburi ukasema umempa moyo wote. Hapo ndipo utabadili maombi yako yote. Sikupangi Mungu, naomba yeyote. Baba, nipe yeyote tu, awe mrefu sawa, awe mfupi sawa, awe mweupe, awe mweusi. Usiniambie ng'ombe hazeeki maini, kunisifia sifa za kinafiki. Leo niambie bado wasubiri nini? Isiwe kama nasubiri basi bandarini, maana wapo wenye nia, we unatania, wakitangaza nia bunge ninawapa. Hiyo pete ya uchumba itakata kidole, na unaishi bila ndoa eti walokole. Atakuchezea, atakuacha, ataolewa yule, na utalia ukikumbuka ulikataa wote. Uchumba gani huo wa miaka 3, hujulikani hata na ndugu watatu we. Kuwa makini we unapigwa kiatu, huyo ni mbuzi mwenye mdomo wa chatu. Rest in peace my sister. Nashukuru sana guys, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante kwa wote ambao mmeendelea kututia moyo, nashukuru sana. Nawashukuru wote, nawashukuru ambao mmeendelea kutuelewa, nawashukuru pia hata wale ambao mnanitukana pia, Mungu awabariki wote tu, mbarikiwe wote, mpokee baraka. Asanteni sana, thank you.
Yeah, so guys, pastor baki tu hapo usiondoke. Ni kwamba guys, mfollow pastor, mnaweza follow Pastor Yona Chiloba na mfanye challenge yake. So guys, this is our sister Milly. Guys, you can comment with love emoji. Let's part up and share. Let's part. Hebu tufike 500,000 likes. Let's go to 500,000 likes. Asante, asante sana. In the meantime, you can just send love emoji to our sister. You can send love emoji. Hiyo ngoma ya pastor iko na more than 100,000 challenge on TikTok. Okay.
Rukia, kucholiwa tu. Mimi kucholiwa ni kitu nimezoea.
Yeah, so guys, you can comment with the love emoji for our sister. Comment with the love emoji. So this is our pastor Yona Chiloba. Amefanya kazi poa sana. Pastor kwa Tanzania.
Nimewaambia I don't want.
Maybe for their privacy, they may not want to be seen, but so pastor, there's a way I would like us to support pastor. Comment with the love emoji, guys. Let's part up. Comment with the love emoji for our sister. Comment with the love emoji for our sister Milly, guys. Let's part up. Let's go to 500,000 likes. Yes, pastor, tunaweza panga by the way kesho kama ni kuimba. I don't know kama sing.
Yeah.
Tunaweza plan kesho kwa mazishi kama pastor, tunaweza maybe you can have a microphone.
Imeandikwa, kila roho inayoishi lazima itaonja mauti. Imeandikwa, hakuna anayeweza kukwepa mipango ya Mungu. Nenda salama, mwendo umeumaliza. Upendo wa wanadamu haujatosha Kukuacha duniani haijatosha. Mungu aliyekupenda zaidi ameamua. Nenda salama, nenda dada Milly. Familia yote inalia kwa sababu yako, na watoto wote wanalia kwa sababu yako, majirani nao wanalia kwa sababu yako. Nenda, mwendo umeumaliza. Tulikupenda, tulikupenda sana, tulihitaji uwepo wako sana. Hatuwezi kuzuia mipango ya Mungu. Nenda dada Milly, nenda salama. Ingawa tunalia, machozi yanatutoka, mioyo inauma, hatuna cha kufanya. Watoto wanalia dada Milly, majirani wanalia. Nenda, nenda ukapumzike. Kweli mipango ya Mungu hakuna awezaye kuzuia. Mungu akipanga jambo hakuna mtu wa kupinga. Ingawa kweli tulikupenda, moyo wetu ulikuwa nawe, lakini Mungu kakupenda zaidi. Nenda ukapumzike. Nenda, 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 nenda. Thank you guys. Mimi naomba brother Obidan, naomba niwaache muendelee na mambo mengine. Mungu awabariki sana. Tutakuwa kesho pia wote live na tuhakikishe tunampeleka dada yetu vizuri, kusiwe na mambo ya ambayo hayataleta picha nzuri. Taharuki sio nzuri sana. I don't know taharuki kwa Kiswahili, sijajua taharuki ni nini, lakini mambo ambayo yanaweza kuleta mshangao kwa jamii sioni kama yanaweza kuwa mazuri. Moyo wangu ni mweupe sana juu ya Wakenya. Wakenya wananifahamu vizuri, moyo wangu ni mweupe na naongea bila kinyongo. Mungu akijalia tutaonana kwa namna yoyote. Kuna matukio yanaendelea kutokea mazuri, kuna watu Mungu atawapa neema ya kufanya events mbalimbali, naweza nikaja tukaonana. Kwa Mungu awabariki sana, nashukuru. Mimi nikipata nafasi ya kushuka nipumzike tu, maana nasikia kichwa changu hakiko sawa sana.
Pole sana Pastor, asante sana kwa kujaribu kukuja. Saizi at least Wakenya wameelewa what happened na vile tutasaidia pastor baada ya mazishi. Tulipromise pastor tutamfanyia video hiyo wimbo, so maybe baada ya hiki kikao guys, ndawaita tena. Hizo mnasema za macho za pastor, tutakuja. The best way we can support our pastor ni kumfanyia video ya hiyo wimbo ambao Milly alikuwa anapenda. Hiyo ni audio alitoa tu na iko imeenda viral already. YouTube yake ni gani? YouTube yake ni Yona Chilolo. Ndio tusikakuwa maybe na mambo mengi, eh? So ndo tusikuwa na mambo mingi, pastor imbe kwa microphone kesho. I don't know kama pastor kesho utakuwa na time, maybe tunaweza try uimbe kwa microphone. We can make that arrangement.
Yeah, hakuna shida.
Yeah. So tuta communicate maybe kwa burial, maybe time ya speech ndaingia live upande uongee kwa microphone, watu watasikia. So we support pastor kwa namba yake, we support pastor yani kwa YouTube yake ni anajiita Yona Chilolo. And then guys, after burial ndo tusikakuwa na mambo mingi. We just support pastor after burial, maybe afanye hiyo video ya ngoma inaitwa Niambie. Kuna mwanadada alikuwa amepromise hapa, Nyari Kisumu pia alikuwa amepromise atasaidia kwa pastor kufanya video. Will be in contact with Nyari Kisumu, then tutafanya hiyo mambo. Hata naona, hata nimuite. Kuna watu ambao huwa hawatajwi.
Kila mtu ni.
Karibuni guys, mnaweza follow pastor pia. So Nyar Kisumu alisema pia ata support pastor afanye video hiyo wimbo. Tumesema pesa tulichanga tutapatia pastor hata kidogo. Pastor tutakuja kumchangia afanye video hiyo wimbo ambao Milly alikuwa anapenda. Ile pesa tulichanga ilikuwa 33,200. Tuta hand over kwa familia na tutaingia live. Nimeuliza which time is the best time, akasema wataniambia, that tutapeana. After bado tuchange 50K. The next contribution, sitaki to mix hizi contribution za mchango wa Milly. Ndio pia pastors karibiwe jina.
Obidan.
Yeah.
Me I was thinking angepina hata kama ni namba yake, mtu amtumie kila anaweza za macho hizo zenye watu naona wakisema hapo chini, and then hiyo mambo ya mchango ya video tutafanya after the burial.
I don't know you guys, hii ndio kusema, but me, according to me, I feel tutakuwa na confusion mob sana. Na pastor mwenyewe hajafika. So me I think the best way we can support pastor ni tumfanyie mchango ya kufanya video. Tusika make decision out of emotion. Ameimba, alikuwa anapenda Milly, ni sawa. Sisi tulikuwa na nia njema. Pastor angesema anakuja hii mazishi, tungemtumia pesa yote imfikishe na arudi. But since hajaweza kufika, we can support him in a better way. Mi na feel to see react out of emotions. We just need to, tukimaliza mazishi, we can have a separate contribution for pastor aweze kufanya hiyo video,
So you feel much welcome. Burial Vaa saa 2.
si ndio? Ama Wakenya mnasemaje? Unajua maybe inaweza kuwa mimi ilikuwa maona kila mtu ako na maono yake years later.
Hiyo bado iko tu sawa, sasa venye tuta.
So I think that's mimi nda make sure pastor tumemfanyia contribution yake ya kufanyia hiyo video. Leo video atakuja kufanya Kenya, akuja kuifanyia Kenya hiyo video. Akuja tumpeleka kwa kaburi ya Milly aimbe hapo.
But we'll try.
Dan, mambo.
Poa sana.
Okay, mi nasema hiyo mchango ifanywe after burial. Alafu Wakenya wanaenda kutusi pasta. Pasta kukuja hapa akasema nataka mchango. Please, hao watu wanaenda, ebu elezea hao watu waelewe. Kuna watu wako kwa hii life na wameenda kutusi huyo jamaa bure. Huyo jamaa kukuja hapa akasema nataka mchango, ni sisi tulisuggest achangiwe akuje Kenya. Wacheni kwenda kumtusi. Yeye hakuna mali ameomba mtu pesa. Hiyo ni tabia mbaya sana. Imagine mtu anapost kitu mnaenda kwa wall yake kumtukana na kukuja kuomba mchango. Sisi ndio tulisuggest akuje na tulisema tutamchangia. Since haija happen, hakuna pesa yenye pasta amepewa. Tafadhali wa Kenya tukue watu wazuri. Pasta hajapewa pesa. Pesa Obidan ako nazo na amesema hizo do ata hand over to Brian ama to Sheila. Ama umesemaje Obidan, si ni hivyo?
Yeah, juu na feel sa family pia iko na committee yao wao, sitaki lete mvurutano kwa familia. I think tomorrow maybe after burial tutakaa chini na hao wote. Sitaki nipe mtu mmoja waseme mbona ulipea huyu. Nataka wote wakiwa mandugu zake, watoto, niseme kama napea Brian, nilipatia Brian, ndio sikapate issues baadaye. Mimi nimwambia I want to hand over pesa kwa wote wakiwa.
Thank you Obidan. Wewe si unajua tu TikTok venye nakuwaga toxic. Wewe I think kwanza ushapatwa na scandal za TikTok.
Yeah.
Unajua TikTok vizuri sana. Umefanya poa wewe ukihandover hiyo do utahandover kwa familia au ndio watajua venye watagawanya au ndio watajua venye watafanya mambo yao.
Yeah.
Lakini for now Kenyans wenye wanaenda kutusi pastor, please wacheni, hiyo ni tabia mbaya. Pastor hakukuja kutuomba pesa. Sisi ndio tulijitolea. Aki mwache kwenda kumtukana na hakuna pesa amepewa, hana pesa yetu. In fact sijui mbona mwamtukana. Aki hana pesa yetu.
Yeah.
We are just informing.
Yeah, at the end of the day nimerealize pia as much as maybe si tuna plan hapa hivi, nimepata hapa pia kuna committee na kweli heshima tujue heshima. Nimepigia chairman nikamwambia we had collected some amount of money na TikTokers walisema hii pesa isaidie watoto, akasema ni sawa, hiyo ni jambo mzuri. Kesho wakivunja committee niende hapo niseme this is what tuko tumeplan kupatia pastor, but now we want to hand over. Yeah.
Alafu na mchango, Brian amesema leo atakuja kuchanga.
Brian alikuwa mgonjwa, hakuwa na feel poa, so
So mchango itaishia tu hapo.
ama tufikishe pesa ifike 50K.
Fikisha hiyo pesa ifike 50K since Brian leo hata changa. Alafu Obidan, kidogo tu nitumie hii platform yako kupass some message kwa watu wengine. TikTokers wakubwa tumewaona kwa matanga ya Milly, tumewamark comment section, mumeona TikTokers.
Kuna mtu anasema hapa maybe you can hand over during the burial ceremony.
TikTokers wenye wamesimama na Milly na watoto wa Milly ni Obidan na nani na Prince Mwiti. Hao ndio watu wamesimama na watoto wa Milly. Tumewaona nyinyi TikTokers wakubwa, na msikuje kushikwa na shida siku nyingine. Tumeona watu wenye wamesimama na watoto wa Milly, endeleeni hivyo hivyo, mumaintain.
Ndapea Brayo basi, ndapea Brayo mbele ya kila mtu tumseme officially nime hand over pesa kwa Brayo mbele ya kila mtu,
Will come. That's what I know.
si ndio? Kwa heshima, kwa heshima.
Ya, na Peter Kioi, naona comment section mkitype ni watu watatu, Obidan, Milly, Peter Kioi. Actually tusisahau na Beatrice. Kuna mwanamke alikuwa anapanda sana kwa platform ya Brian tukichangisha pesa, anaitwa Beatrice. Hao ndio TikTokers nimeona so far. Nyinyi wengine wote maintainini hapo na msiwahi pata shida. Cindy pia, Cindy mali huko, thank you very much. Cindy pia alicome through. Uzuri imeisha leo kwangu, kesho kwako. Miss Love mali huko, shukran sana manze. Muendele tu kusupport Obidan, msupport watoto wa Millicent hivyo hivyo mnafanya, msichoke manze. Tuendelee kujituma mali tumefika, hata si mali pa kuchoka. Ni leo tu peke yake, Milly anazikwa kesho.
Haina shida ukifika
Utasalamia watu,
just tell me.
utasalamia watu mami Inchu.
Sijakataa ukuje.
Yeah, so hapa hivi tuko na familia the late Milly wako hapa. Hebu maybe unaweza leo tu maybe kesho mpango iko aje? Maybe unaweza rudia tena.
Umewambia juu ya nini meet Umash.
That's what I know.
Tuna Mitumash.
Kesho by 8 we will be in Umash, and then from Umash after viewing, it depends with the watu wenye watakuwa, tutaview sisi wote, after kuview tutateremka kwenda South Cemetery.
Yeah.
Yes.
The friend. So
Yeah, the friend. Yeah.
yeah, so guys, kesho mnakaribishwa sana sana sana.
Karibuni, karibuni.
So watu waanzie 19
719 557 953.
547 953.
Na munijenge kwani 0
Now
Watu wote
057.
what do you do?
Nairobi, watu wote wanatoka Mombasa,
I sell insurance and other businesses.
Oh,
Kisumu, wenye wanatoka
kuja market jamani kwa Kenya.
hata kuna wenye
Jina kwa TikTok ngani?
That's all.
wanatoka Tanzania, kuna wengine
Sawa sawa. Thanks. Sikuona nini wadau?
nyinyi wote mmekaribishwa.
Kesho jana.
Wengine wamechelewa na flight kuja masikio, but we are hope, tuna hope.
Kesho by 7 nikifika hapa nipate watu hawako ready sana.
So guys, mmesahau kuuliza if pastor can sing tomorrow. Pastor tumeongea naye.
I'm coming with a king.
I think pastor what we'll do ni tunaweza patia pastor time.
I will king.
Maybe kwa program tumpatie time.
Phoebe, hata nimeambia Phoebe.
Hata nani Henry
Henry.
Joberina.
Henry. Good morning, girl.
Oh, tuulize familia. Tuulize familia about what? Pastor amecommunicate. Pastor tumekuwa naye. Pastor semekuwa live jamani. Nyinyi mmeingia live size TikTok. Sheila wamelala jamani na watoto.
Pastor amekuwa live, watu wameingia sahii. Pastor amekuwa live na akaji explain. Ni venye tu niliwaambia jana, pastor ange manage hiyo process yote alikuwa anaambiwa, ange manage.
Rekodi vizuri.
Huko si Kenya, unajua Kenya kila kitu unatumianga do ina come through. Huko kwa hakuna mambo na nini na kitu kidogo.
Wamesema jana live ilikuwa worse. Baby, tomorrow I'll try itakuwa better. So guys, kama huja follow just follow back. Kama huja follow just follow back, maybe for tomorrow. Nikikuwa live mtaweza kuona what's happening there. Bwana Milly atakuja kesho, nimeambiwa. Mimi sijui, pia nimeambiwa hivyo. So guys, mmesikia tomorrow tunapatana pale Umash Funeral Home by saa 1. Umash wale mko Nakuru, mnajua Barnabas ama Pipeline? Uko highway.
Mbele ya Lanet.
Wameamua Mbona nilikuwa nimekuja na ubaya.
Barnabas iko mbele ya Lanet. Mbele ya Pipeline Barnabas kuna Umash. Tuna meet huko hivyo. Kesho itakuwa live. Ndaingia live I think. So tomorrow ndaingia live. Asubuhi niamke mapema, hata leo nataka tu nilale mapema. Ndio kesho niamke at least by 6 niko nimetoka. Kesho usikatusumbue na data. Yaani nyinyi mnasema live stream hata mtaki kujua na data zinatoka wapi jamani. Ingia live mapema. Ndaingia live mapema. By saa 1 nitakuwa niko live.
Daktari alisema nikule mandazi pakiti mbili.
Hata ndaingia live nikioga, nikivaa
Daktari ataniua.
na ukae mbele. Hey, TikTok yaani mnataka VIP na hata mtume za data.
Unajua nilikuwa.
Zile masharti mnanipatia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.